Au kikao kazi hiki lengo lake kubwa ni kupata mrejesho wa vituo vya taarifa na maarifa mkoa wa Kigoma, hususani wengi sasa ni Kasulu DC na mji ndio ambao wana vituo vingi. Alafu tutapata mrejesho wa mafanikio, ni vitu gani vimefanyika na vimeleta mabadiliko gani kwenye jamii na mafanikio makubwa ambayo yametokea kwenye jamii kutokana na zile kazi za KC zilizofanyika. Lakini pia tutasikiliza changamoto zao, ni vitu gani vinafanya KC isikue au KC isisonge mbele. Watakuwa wenyewe wameibua hizo changamoto na wameziainisha. Lakini pia tutazungumza habari ya maboresho.
Unakuta kuna wanafunzi labda wanabakwa. Hivi ni visa halisi. Kuna mtoto alikuwa anasoma darasa la sita, alipewa ujauzito na fundi cherehani pale kijijini. Tunashukuru Mungu, kesi iliendelea mpaka mahakamani. Yule kijana aliwekwa ndani, yule binti naye akabaki nyumbani. Sawa, japo tunamshukuru Mungu alijifungua salama, lakini hatua zilichukuliwa kwa sababu yule mtuhumiwa alifanyaje? Alifikishwa kwenye nini? Kwenye vyombo vya sheria. Ila hatukufanya sisi kama sisi kituo, tulifuata uongozi ngazi kwa ngazi.
Kwa jina naitwa Odiria Kasindi Tadeo, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Kasulu. Kwanza nashukuru kuwepo kwa vituo vya taarifa na maarifa katika halmashauri ya mji Kasulu. Kuna matukio mengi ambayo wanayatatua katika ngazi za mitaa na kata wao wenyewe, na kwa kiasi kikubwa tumepunguza matukio hasa ya vipigo katika ngazi ya familia. Tumepunguza matukio ya watu kuacha familia zao au kutelekeza au migogoro ya kina mama kufunga mizigo kurudi kwao. Kwa hiyo hata kabla hawajaenda, wanapokutana na changamoto kama hiyo, wanakaa, wakishakaa wanatoa suluhu katika ngazi ya familia na familia zinaendelea kuishi maisha ya kawaida.
Majina yangu ni Adolfina Yotham Balibusa kutoka katika kituo cha taarifa na maarifa Nyansha. Kabla ya kituo kuanzishwa, tulikuwa na changamoto ya ukosefu wa huduma za afya karibu. Sisi kutoka kata ya Nyansha kuelekea hospitali ya wilaya kuna umbali. Kwa hiyo vifo vingi vilivyotokea ni vingi sana kwa wamama, watoto, lakini hata kwa wababa, kwa sababu umbali wa kumsafirisha mgonjwa kuelekea sehemu ambayo anapata huduma ni mbali. Kwa hiyo tulijikuta wamama wengi wanazalia nyumbani, wengine wanakufa kwa kukosa damu, maji, unaona watoto wanakufa kwa kukosa huduma kwa sababu ni mbali. Baada ya kuwa tumeona jambo hili tukaliibua, tukakaa pamoja kituo cha taarifa na maarifa, tunao ushuhuda na hasa tuna picha na tuna picha za kutosheleza ambazo zinaonyesha ambavyo tulikuwa tunashirikiana na viongozi wetu wa serikali katika kuendeleza kujenga kituo cha afya na zahanati. Jambo hilo la kwanza ambalo ni fanikio kubwa kwa wanakata ya Nyansha na ni furaha, ileta furaha kubwa kwa sababu mpaka saa hizi wananchi wetu wanapokea huduma karibu sana, hakuna vifo kama vilivyokuwa vinatokea hapo zamani.
Kwa majina naitwa Leokadia Ngomezi, ni mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Nyansha. Ninakwenda kuzungumzia kwanza kabisa nikishukuru TGNP mtandao kwa sababu wametujengea uwezo, tukawa na uwezo wa kutatua kesi mbalimbali. Hapa ninakwenda kuzungumzia kesi tuliyoitatua ya mtoto aliyebakwa wa miaka 8, kabakwa na kijana wa miaka 48. Hiyo kesi tuliposikia sisi kama kituo cha taarifa na maarifa Nyansha pale, tulienda kwa mwenyekiti wa mtaa na yule mtoto, tukaenda kwa mtendaji akatupa barua, tukakimbia kituo cha polisi. Hapo tukakimbia hospitali ya wilaya akapewa huduma yule mtoto. Tunapomwacha kwenye ile huduma hospitali pale, tukarudi tukamfuatilia yule kijana akakamatwa. Alivyokamatwa, ile kesi tumeishughulikia sisi kama kituo cha taarifa na maarifa. Tunashukuru sana TGNP Mtandao kwa ajili ya kutujengea uwezo. Yule kijana tumeenda naye mahakamani, tukatoa ushahidi ukajitosheleza, daktari akatoa ushahidi ukajitosheleza. Yule kijana mpaka sasa yumo gerezani, alihukumiwa miaka 30 2022.
Kwa majina naitwa Adolfina Yohana Mkuyu, natokea Kituo cha Taarifa na Maarifa kata ya Nyansha. Ni mratibu wa vituo vya Kasulu TC. Kulikuwepo na changamoto ya daraja ambayo daraja hilo limekuwa ni kero sana kwa muda mrefu sana, ambapo wadau mbalimbali waliweza kufika katika daraja lile na kujenga, lakini daraja lile likawa limekuwa sugu. Sisi kama Kituo cha Taarifa na Maarifa tuliendelea kupaza sauti na kuendelea kupiga kelele, ambayo daraja hilo lilikuwa ni changamoto. Watoto walio wengi walipoteza maisha, hasa wanafunzi ambao walikuwa wanaenda shuleni, kwa sababu daraja hilo la mto Mgandazi ambao lipo mtaa wa Nyantale ni daraja ambalo limegawana kijiji cha mtaa wa Nyantale. Sisi kama wana Kituo cha Taarifa na Maarifa tuliweza kutoa michango shilingi 3,500 kwa kila mwanachama na kuipeleka moja kwa moja kwenye ule mkutano na kudai kwamba tunahitaji daraja. Kwa kweli wananchi walituunga mkono na wakatoa michango yao, tukawa tumeenda kuchimba mawe na mawe yakaleta eneo la daraja kwa ajili ya kujenga daraja. Baada ya hapo serikali ilituunga mkono ikaja kujenga daraja, na hadi sasa wananchi wanapita vizuri, watoto wa shule wanaenda vizuri, kila mmoja anapita na magari yanapita kwenye daraja ambalo tumeweza kushirikiana pamoja na wananchi.